Nachukua nafasi hii na nitumie fursa hii kupitia vyombo vyetu vya habari kuzungumzia walau kwa ufupi juu ya kadhia ambayo ipo mbele yetu. Ni kadhia ambayo inapaswa kumgusa kila Muislamu, lakini inapaswa kumgusa kila mwenye wanadamu katika moyo wake. Nayo ni kadhia ya hawa ndugu zetu ambao kwa miaka kadhaa wamekuwa wakitolewa katika ardhi zao, wamekuwa wakibomolewa nyumba zao, wamekuwa wakiuliwa, wamekuwa wakifanyiwa kila madhila katika ardhi yao, ardhi walioirithi kutoka kwa mababu na mababu zao. Lakini kwa sababu ulimwengu umewaacha mkono, basi hakuna ambaye anayewaangalia juu ya yale yote ambayo yanayofanyiwa. Lakini si hivyo tu, pamoja na ubaya mkubwa sana wanaofanyiwa ndugu zetu katika ardhi ya Palestina na hasa katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile na yale yanayofanyika katika nyumba tukufu Baitul Maqdis, nyumba ambayo ni kibla cha mwanzo wa Uislamu. Kibla cha mwanzo wa Uislamu ni hii Baitul Maqdis. Lakini si hivyo tu, Baitul Maqdis ndipo sehemu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliondokea kufunga ile safari tukufu, safari ambayo ilituzalishia sala tano, safari ya Miraji, katika ile safari ya Isra na Miraji. Kwa kweli eneo hili tukufu mbele ya Waislamu, eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha kwamba Muislamu hapasi kufunga safari kwa ajili ya kusudio la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupata fadhila, isipokuwa katika maeneo makuu matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja Baitul Maqdis, na akataja msikiti wake wa Madina pamoja na msikiti wa Baitul Haram, msikiti mtukufu wa Maka. Eneo hili limekuwa Mayahudi hawa Mazayuni wamekuwa wakilichezea, wamekuwa wakilifanyia kila uchafu, na wanachokusudia ni kuhakikisha kwamba jengo hili tukufu, eneo hili ambalo takatifu, walivunje jengo hili na waweze kufanya vile ambavyo wanavyokusudia kuvifanya. Kwa kweli ni jambo ambalo linaloumiza, ni jambo ambalo linapaswa kwamba limuathiri kila ambaye ametamka la ilaha illa Allah, lakini vile vile jambo hili linapaswa kwamba limuumize kila ambaye mwenye utu na wanadamu, kuwaona kwamba watoto wanauliwa, wanawake wasiokuwa na hatia wanauliwa, raia wasiokuwa na hatia wanauliwa. Leo hii sasa imefikia mahala ambapo leo hii jeshi la Kizayuni linaua mpaka waandishi wa habari, linaua mpaka wanaotoa misaada, linaua kila ambaye yuko mbele mbele yao wanamuua, kwa sababu tu eti anawasilisha au anasaidia katika eneo hili ambalo wamelijifanya kwamba liwe ni eneo la mauaji kila siku. Mwendelezo huu wa miaka nenda miaka rudi. Na bahati mbaya kabisa, baadhi ya nchi ambazo ziliasisi nchi hii ya ndoto ambao waliasisi kwa makusudi, Mayahudi hawakuwa na nchi katika eneo hili la Mashariki ya Kati, hawakuwa na nchi, lakini wakoloni kwa njama chafu kabisa na makusudio machafu wakaamua kuweka dola hii ya Kiyahudi katika eneo hili kwa ajili ya kusababisha matatizo na madhara katika jamii. Tunaomba ndugu Waislamu wote, kila Muislamu aguswe na hii kadhia, namna ambavyo wanavyotendewa ndugu zetu hawa, na kugusa kwake huku aoneshe kuchukizwa na jambo hili na aweze kutoa msaada wake. Ikiwa ataweza kutoa msaada wa kimali, basi ajitolee kwa mali yake. Iwapo kwamba hawezi kujitolea msaada wa kimali au hawezi kufikisha msaada wa kimali, basi ajitolee kwa kile ambacho anachoweza kujitolea nacho. Ikiwa hakuweza kujitolea kwa chochote kile, baadhi ya maeneo wamekuwa wakijitolea damu kwa ajili ya majeruhi. Ikitolewa fursa namna hiyo, tujitolee kama upo uwezekano wa kufanya hivyo. Ni wapo kwamba yote hayo yatashindikana, basi lisishindikane swala zima la kuwaombea dua ndugu zetu hawa. Tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangamize wale wote ambao wamekuwa ni sababu ya kuwanyanyasa viumbe wenzao katika huu ulimwengu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awafariji ndugu zetu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atoe nchi hii ambayo ina azma mbaya na malengo mabaya kwa watu katika eneo hili tukufu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.